Okay, sawa. Kwa majina naitwa Akwi, but I think hii vitu sijui kama mmeiona. Mimi nasema hivi, tulikuwa na shida kidogo, mamangu mdogo ambaye mnamuonanga, pengine mnamuonanga YouTube channel za zingine pia akinisaidia sana. Huyo mama mtoto wake ni mgonjwa, ni mgonjwa sana. Tumetembea na yeye kwa mahosi, hatukufanikiwa, hatukufanikiwa hata kidogo, but tulienda na yeye hosi, ikawa wanadai mamangu huyo mdogo shilingi 30,000, shilingi 30,000 wanamdai nazo. Sasa kitu nyiko tunataka mtusaidie, mtusaidie, mtusaidie huyo mama, kwa tusaidie huyo mama tafadhali. Na anadaiwa hiyo pesa, kumbe huyo mtoto naye au kuwa mtoto wa kupeleka hospitali. Mtoto ilikuwa eti wampeleke kwa kanisa. Kweli tulichukua huyo mtoto tukampeleka kanisani, ili tumpeleke kanisani, ikasemekana huyo mtoto ako na majini mengi sana. Huyo mtoto hakuwa anatambua wazazi wake, hakuwa hata anatambua, hakuwa anatambua kila mtu mwenye amekuwa hapa mahali, hakuwa anatambulikana hapo mahali. Sasa kitu nyiko tunataka tu support yenyu. Mwenye anaweza kupata tu hata shilingi 50, 100, tutashukuru. Twende tulipe hiyo deni ya hospitali. Huyu mtoto tulimpeleka mpaka tukampeleka kwa kanisa, akaombea na shangazi ya pasta. Ndiye tulimpata, but pasta mwenyewe tukumpata, alikuwa ameenda Kampala, Uganda, kwenda kuombea watu wengine pia wenye wako na shida kama sisi. Sasa pia sisi tunaomba kabisa kabisa. Lakini tulitoka na huyo mtoto hapo kanisani, vile tulifika nyumbani, akaanza kuongea na babu, akaanza kuongea na babu. Sasa huyu mtoto sasa ako sawa, lakini tunadaiwa hosi pesa. Tunawashukuru. If you want to support Akwi, go to the that you can having there your number. You can having there your number, then you can support through that number. You can support that this mother through of that number to support. Please support, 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 support. If you want the number of this pastor, then you can call me. You can call me then through that number, and you can help us this number of these pastors. You can, if you want to pray us to this phone, through this phone, you can help us. You can pray it. Kama unataka hiyo namba ya pastor, utafollow hiyo namba zangu, utanipigia. Pastor pia atakuombea, hata ukiwa Amerika, hata ukiwa Indian Ocean, hata wapi, pastor atakuombea, atakuombea sana, na Mungu awabariki, na Mungu anawapenda. Chochote ambayo mtakuwa mnatuma, Mungu atawabariki nacho. Thank you.
Tumejaribu kutembea na huyu mtoto kwa mahosi mpaka tukashindwa. Kumbe majini ndiyo ilikuwa inakunywa damu, inampatia memory zake zinaisha. Akifika kwa kanisa memory zake zinakuwa sawa. Sasa hapo mama yake amemleta kwa kanisa. Okay, majini ndio zinakunywa damu.
Naona akiwa nyumbani,
Fans wetu, Mungu awabariki, na chochote ambayo mnaweza kuwa nacho kwa mkono, mnaweza kusupport through namba yangu ya Akwi hiyo.
Usishike Mkono.
Tafadhali.
Ukishika damu inatoka.
Vile unaona hivyo alitoka hosi akaletwa tu direct kama asimame kama afanye chochote.
Alikudunga.
Pastor akamwombea bibi yake sasa ndiye alimwombea, pastor mwenyewe hakuwa, bibi yake ndiye alikuwa. Mtoto akawa sawa, angalau ndio huyo anasimama anaweza ongea kiasi.
Haunijui? Brayo.
Na huyu? Angalia hapa nyuma. Na huyu? Na huyu?
Huyo ni nani? Mwenye?
Huyu?
Eh. Ni nani? Huyo ni nani?
Huyu?
Eh, huyo ni nani mwenye umekaa na yeye?
Nimekaa peke yangu.
Umekaa peke yako? Uko sure umekaa peke yako? Huyu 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 huyu. Huyu ni nani huyu? Eh? Hamjui? Kweli hamjui kabisa. Unajua mamako? Hmm? Umekaa na mamako na umjui. Huyu ni mamako. Sawa? Mamako ako wapi? Namuona? Umemuona? Nakaa tu relax. Apate nguvu.
Shetani anayetembea juu ya afya yake, nakataa hizo nguvu, nakataa hizo mamlaka, navunja madhabahu, navunja visirani, roho za misingi zote, mizimu za kifamilia. Baba, ninang'oa. Yesu ninang'oa, Jehova ninang'oa, Mwana wa Mungu ninang'oa, ninaharibu vitu vyote, ninateketeza vitu vyote katika jina la Yesu. Na uachilia nguvu zako, na uachilia moto wa mbinguni, na uachilia uwepo uliye juu, na uachilia uwezo ulio zaidi, na uachilia Roho wa Mungu, na uachilia nguvu zako Baba. Ninavunja kila giza na kila mamlaka zote, vitu vilivyoshika huyu mtoto vifua, vilivyoshika kila kona, na hata vikashika mpaka shingoni, ikawa vinanyanyaza vikimaliza nguvu ndani mwa mwili, ikawa vinanyonya damu kila kona za miguu zisitembee. Baba, ninang'oa giza. Baba, ninang'oa kila pepo katika jina la Yesu. Shetani na jeshi lake, huyo ibilisi wa familia, huyo ibilisi wa ukoo, huyo ibilisi wa damu, nakemea shetani, nakemea ibilisi, nakemea pepo, nakemea shetani katika jina la Yesu. Shetani na kazi zako, unayenyonya na kunyonga katika jina la Yesu, unayeshika mdomo asiongee katika jina la Yesu, na ushindwe. Wachilia mtoto mdogo, hana budi na wewe, hana shida na wewe, hana taabu na wewe. Matatizo yaliyoanguka ndani mwa kifua ninakemea. Ebishieno byose byali mubehomaye, ebishieno bya maembe nebimega nebitega, ebindu byose bicha kinyume. Abafwani bakubwa makine bilifu, abafwani barani benyamino, katika jina la Yesu na ishindwe. Na uachilia utukufu wa Mungu, na uachilia neema za Roho Mtakatifu, na uachilia uwepo wako Shalom Dai, na uachilia nguvu zako Adonai. Baba, naguza kila kona, maana shetani ameshika shingo, maana shetani ameshika kifua, maana shetani ameng'ata mwili wote, maana shetani anaenda na nguvu zake. Tunakataa hizo miroho, tunakataa hizo miroho, tunang'oa mbele zako Shalom, katika jina la Yesu. Wewe shetani na 68 67. Umeandika vikubwa vikubwa, anzia hapa hivi, andika vizuri, sitoshe. 0720 68 67.
Huko huko.
Nakuja kuombea baba yako.
Simama hapo eh.
Simama.
Simama hapo eh.
Simama.